Qala at-takbiru, takbira. Thumma yastaftihu as-salata biqawlihi Allahu akbar, kisha atataka ufunguzi kwa ajili ya sala yake. Thumma yastaftihu as-salata, kisha atataka ufunguzi wa sala. Thumma yastaftihu as-salata, kisha atataka ufunguzi wa sala biqawlihi, kwa kauli yake Allahu akbar. Lazima uitamke sawa sawa, Allahu akbar hivyo, na wala hairuhusiwi kubadilisha mahala kwa maneno hayo katika neno lingine. Wengine wanakosea. An-Nawawi anasema wala yajuzu an yamuddahu au tamtid, wala haijuzu mtu akavuta Allah, la yajuzu. Bali baadhi ya vitabu vya sema sala yake itakuwa ni batil, sala yake itakuwa ni batila. Kwa hiyo haifai kuvuta alif kwenye Allahu Allah, haifai. Au mtu akavuta hapo kwenye hamza ya akbar akbar, au akavuta ba akbar, haifai kuvuta hiyo. Au akaweka wau mwishoni, au akaweka wau akbaru, haifai, bali sala itakuwa ni batila. Kwa hiyo lazima uitamke Allahu akbar. Wa huwa rukunun, nayo takbira ni nguzo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, miftahu salati at-tuhur, ufunguo wa sala ni tahara. Miftahu salati, ufunguo wa sala at-tuhur, ni tahara. Wa tahrimuha, na kuhirimia kwake, yani kuharamisha kwake mambo ambayo katika vitendo ambavyo haviruhusiwi ndani ya sala. Wa tahrimuha, na kuharamisha kwake, chini kwa amesema wa tahrimu ma harrama Allahu min al-af'al, na kuharamisha alivyoviharamisha Allah katika vitendo. At-takbir, takbira. Wa tahrimuha, na kuharamisha vitendo vya nje ya sala. At-takbiru ni takbira. Wa tahliluha, na kuhalalisha hivyo vitendo. At-taslim ni salamu, kutoa salamu vitendo ni halali kuvifanya. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inaashiria kwamba takbira ni jambo ambalo muhimu na ni nguzo. Takbiratul ihram kikosekana ukaingia kwenye sala pasina kutamka takbira, sala yako ni batila. Na utamkaji wa takbira lazima kwa imamu, atataja shekhe hapo, kwa imamu inatakikana sauti itoke hasa hasa anaposwalisha, na maamuma au anayeswali peke yake inatakikana ulimi wake na mdomo utikisike kwenye kutamka takbira na adhkari nyinginezo. Ama kuswali kimya kimya, takbira haitokubaliwa na adhkari hazitokubaliwa, mwisho siku sala yako haitosihi. Kwa kuna watu wasali kimya kimya, hauna swala. Umeelewana? Kwa ijmaa ya ulama, makubaliano ya maulama, kuna watu wako hivyo. Mwingine amesoma kabisa, amesoma muda mrefu na anafahamu, wengine hawajui masala haya, lakini watu waswali hivyo, hakuna kuswali hivyo. Shabab, msikie vijana? Kwa hiyo hakuna kuswali kwa kununa hivyo. Soma suratul Fatiha, mdomo utikisike na ulimi utikisike. Sheikh akasema wala yarfa'u sautahu, na wala asiinue sauti yake bitakbir, kwa takbira, fi kulli salawat, kwenye kila sala, fi kulli salawat, kwenye kila sala, illa idha kana imama, illa isipokuwa atakapokuwa imamu. Wala yarfa'u sautahu, na wala asiinue sauti yake bitakbir, kwa takbira, fi kulli salawat, kwenye kila sala au kwenye sala zote, illa idha kana imaman, isipokuwa atakapokuwa imamu. Imamu yeye ndo atainua sauti. Kama wewe wasali peke yako au la, ni kuto kuinua sauti. Wayajuzu tablighu almuadhdhini, na inajuzu kufikisha takbira ya imamu kwa muadhdhin.
Wayajuzu tablighu almuadhin, na inajuzu kufikisha kwa muadhin, yani muadhin akataja takbira ya imam Allahu akbar, muadhin akaona huenda watu hawajasikia, yeye akasema Allahu akbar, watu wasikie huko nyuma. Kwa hiyo wayajuzu tablighu almuadhin, na inajuzu kufikisha kwa muadhin takbira al-imami ila an-nas, takbira ya imamu kwa watu. Na inajuzu kufikisha kwa muadhin takbira al-imami, takbira ya imamu ila an-nas, kwa watu. Wakati gani sasa? Hapa tuwe makini. Idha wujida al-muqtadha au al-muqtadhi, pindi itakapopatikana muqtadha. Idha wujida al-muqtadhi, pindi ambapo kutapatikana muktadha, yani pindi kitakapopatikana cha kufanya hivyo, lidhalika, kufanya hivyo. Kwa hiyo maana yake kama hakuna muktadha hairuhusiwi. Kuna baadhi ya watu wamezoea tu, baadhi ya watu wamezoea imamu Allahu akbar, takbiratul ihram, imamu Allahu akbar, Allahu akbar, kila mtu hadha la yajuz, haifai. Umeelewa? Kuna watu wako hivyo, kuna wazee pia, baadhi hasa wazee wana wasiwasi. Umeelewa? Si kwamba anafikisha, lakini mazoea tu. Allah, imamu akisema Allahu akbar, basi utasikia watu wako nyuma Allah Allah, wasiwasi unawasumbua na wanaona ni kurba, kujikurubisha kwa Allah, hiyo ndio ucha Mungu. Kwa haifai hiyo. Sheikh Islam Taimia ametaja kama katika bid'a, bali baadhi ya vitabu vya Kishafi wasema ikiwa atanuia kuwasikilizisha wenzake na hajanuia kufanya yeye takbira kwa ajili yake, sala ni batili. Umeelewa hiyo? Naam, taelewa baadaye huko mbele. Kamaradhin au kamaradhi al-imam, kama vile maradhi ya imamu. Imamu anaumwa, sauti yake imedhoofika, anasema wa dha'fi sautihi, na kudhoofika kwa sauti yake. Maadamu yeye ni imamu, hata sauti yake ikidhoofika inabidi asalishe watu wengine. Sasa naye siachie watu, mbona anajinani? Yeye ndio imamu. Kwa hiyo kamaradhi al-imam, kama vile maradhi ya imamu, wa dha'fi sautihi, na kudhoofika sauti yake. Ni jambo la pili. Waweza akawa ni mgonjwa au akawa ana udhaifu kwenye sauti yake, ndio imamu. Au kathrati almusallina khalfahu, au hali ya tatu kukithiri wanaosali nyuma yake. Au kathrati almusallin, au kukithiri wanaosali khalfahu, nyuma yake. Wanaosali nyuma yake ni wengi. Kwa hiyo manake itaruhusiwa kwa muadhin akafikisha takbira ya imam, na kwenye sami Allahu liman hamida atasema rabbana walakal hamd. Lakini imethibiti katika masala haya hadithi ya Abu Bakar radhiallahu anhu, ni kisa mashuhur. Kwa hiyo kama hakuna hii dharura au moja hizi dharura tatu, haitoruhusiwa kusikilizisha watu takbira ya imamu au tasmi, na kufanya hivyo ni bid'a. Kufanya hivyo ni bid'a. Mtu atasema sasa mbona kule Makka na Madina wafanya hivyo? Haifai. Wewe elewa hivyo, haifai. Kisha kamalizia kwa kusema wala yukabbiru al-ma'mum, na wala hatoi takbira maamuma illa aqiba intihai, isipokuwa mwisho wa kukoma al-imami, imamu. Illa aqiba, isipokuwa mwisho intihai al-imami, kukoma kwa imamu na kumaliza imamu. Kusema intiha kukoma au kumaliza. Illa aqiba, isipokuwa mwisho intihai al-imam, kumaliza imamu mina takbir, takbira. So imamu bado Allahu Allahu. Kuna watu wana maradhi pia haya, wasiwasi, ana maradhi ya haraka, shetani anamchezea. Kwa hiyo unajikuta tu wakati mwingine shetani anakuvuta, imamu hajamaliza tayari Allah. Kwa hiyo haifai. Billahi tawfiq.